Nakutakia kila la heri mama, ingawa shingo pande, mimi siwezi kuishi tena na wewe.
Aha, jamani, machozi yamenilengalenga nilivyokuwa nasikiliza wimbo huu unaokwenda kwa jina la Kaishi Salama kutoka kwake CD4 akiwa na Diploma. Ni wimbo fulani mzuri kweli kweli. Na ukikugusa utaona mzuri zaidi mara 100. Watu ambao wanapitia wakati kama huu right now, najua kabisa utawagusa kwa asilimia kubwa sana. Ebane, bonyeza link nimekuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, alafu bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kusikiliza wimbo huo kwa urefu zaidi. Alafu uje hapo niambie umekugusa kwa kiasi gani. Wameimba kihisia sana. As I told you, ni wimbo wa kwake CD4 akiwa na Diploma, unakwenda kwa jina la Kaishi Salama. Umenikumbusha mambo mengi sana. Wimbo huu unawahusu watu ambao walishawahi kuumizwa na mahusiano huko nyuma, na uzuri ni kwamba hiki kitu kinachoitwa mahusiano hakijawahi kumwacha mtu salama. Watu karibia wote waishawahi kuumizwa na mahusiano huko nyuma, hata kama sio sasa, lakini huko nyuma tayari wamekwisha umizwa na mahusiano. Lakini pia kuna watu wanapitia changamoto za kimahusiano right now. So na imani pia hii ngoma itawagusa sana. Ni vyema bonyeza hiyo link, nenda kasikilize vizuri kabisa, alafu hutojuta. Lakini pia kuna watu ambao wako ndani ya mauba yao right now, ila lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo ni vyema ukawa na wimbo ambao ni wa mbele. Lolote likitokea, ukipigwa na kitu kizito na mahusiano, basi usikilize vizuri kabisa. Bonyeza hiyo link hapo chini nilikuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, ukasikilize ngoma hiyo kwa urefu zaidi. Alafu uje hapo niambie unaonaje ngoma hiyo kutoka kwake CD4 akiwa na Diploma, mzigo unaitwa Kaishi Salama. Unajua hiki kitu kinachoitwa mapenzi, kwa nini maumivu yake huwa ni makali sana? Mfano ukipata mchubuko mahali unaweza kutibiwa na ukawa sawa ndani ya muda mfupi, right? Lakini pia pengine kichwa kinakuuma, unaweza ukanywa painkiller maumivu yakaondoka. Misuli ikikubana mahali unaweza kujichua maumivu yakaondoka. Lakini ubaya hiki kitu kinachoitwa mapenzi, maumivu yake huwa ni ya kihisia, huwa ni zile feelings. Kwa hiyo maumivu yake huwa ni ndani kwa ndani. Huwezi ukasema eti unywe Panadol maumivu ya mapenzi yaondoke. No. Huwezi ukasema sijui unywe sijui nini maumivu ya mapenzi yaondoke. No. Kwa hiyo ndo maana yanauma kweli kweli. Vitu ambavyo CD4 ameimba humo ndani na Diploma kiukweli vimewagusa watu wengi sana. Na kama unahisi wewe ni mwepesi wa kulia, basi it's better unapokwenda kuisikiliza ngoma hii, hapo chini andaa kabisa chombo cha kukingia machozi, maana inaweza kububujika hapo, ukajikuta unapata shida tena ya kudeki. Kwa hiyo andaa chombo kabisa cha kukingia machozi unapokwenda kusikiliza ngoma hii inayokwenda kwa jina la Kaishi Salama kutoka kwa CD4 akiwa na Diploma. As I told you, bonyeza hiyo link niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, itakupeleka moja kwa moja kusikiliza wimbo huo. Anakuambia na kutakia kila laheri mama, ingawa kishingo upande, mimi siwezi tena kuishi na wewe, na mimi nina moyo na huo ndio ukweli. Jamani, kasikilize ngoma hiyo kwa urefu zaidi, alafu uje hapo niambie imekukosha sehemu gani. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.